Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini, ambapo juma hili tunakuletea makala inayohusisha ziara ya viongozi wa idara ya mawasiliano Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wakiambatana na viongozi wa shirika la vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania katika shirika la utangazaji la taifa TBC. Ziara hiyo ilihusisha kutembelea vitengo mbalimbali ndani ya shirika hilo ili kuona namna shughuli za uzalishaji wa vipindi zinavyoendeshwa na kujiongezea ujuzi.
Karibuni TBC, mjisikie mko nyumbani, tunapenda sana wageni.
Kabla ya ziara hiyo kuanza, timu ilipata machache kutoka kwa mwenyeji wao aliyepewa dhamana ya kuwazungusha maeneo mbalimbali, na hapa anawapa utangulizi kwa uchache kuhusu shirika hilo ambalo kwa sasa lina zaidi ya watumishi 700.
Tuna run TBC 1, tuna run TBC 2, alafu tuna run Safari Channel ambayo ina vitengo mbalimbali kama social media, alafu tuna kitengo ambacho sasa hivi kimeanzishwa cha taarifa habari ya Kiingereza. Kwa hiyo kuna activity nyingi ambazo zinaendelea. Sisi tuko karibu watu 600 ambao wana ajira ya kudumu, alafu na mikataba kama watu 100 ambao tumetawanyika Tanzania nzima tukiwa na kanda 9, na kuna kanda kubwa zenye nguvu kama Dodoma na Arusha ambazo zina watu wengi ambao si chini ya watu 50. Kwa hiyo tupo wengi, lakini tupo wengi pia kwa sababu ya mfumo wa zamani ambao tulikuwa tunatumia transmitter kwa ajili ya kurushia matangazo ambazo zinataka mafundi wawepo site, na mpaka sasa zipo. Sema mipango ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha ili ziendane kuweza kujioperate zenyewe na ziendelee, lakini kwa sasa bado kuna watu katika maeneo karibu yote Tanzania.
Ziara ikaanza kupitia kitengo kimoja hadi kingine, na hapa ni katika studio ya TBC2 inayotumika kuandaa vipindi mbalimbali ikiwemo kurekodi kwaya kwa ubora wa hali ya juu.
Hizi reli hizi kunakuwa na taa za studio hapa ndani. Yeah. Nadhani wakati wa World Cup hii kitu mlikuwa mnaiona, hii ndo ilikuwa ndo sehemu ambayo kulikuwa nafanyia vipindi vya World Cup, ku connect sisi na wale walioko huko nje, ndio ilikuwa studio yetu hii. Na hii hapa ni studio nyingine ambayo pia vijana wanafanyia vipindi vyao vya muziki. TBC2 ni channel ya vijana. Kwa hiyo vijana kidogo wana ugumu kupata maudhui ile kicooperate sana. Kwa hiyo inabidi tufanye maudhui yetu kidogo yenye ubunifu fulani wa ukijana ili kijana aweze kutusikiliza. Kamera ndio kama na hiyo hizo zilizopo hapo na nyingine zinakuwa kama 5, lakini tuna uwezo wa kubeba kamera 25 huko ndani. Zile juu ni monitor ambazo zinatuonyesha kile kilichoko kule ndani. Kwa hiyo sisi tunaokaa huku ndio ambao tunatoa command sasa. Leta hiyo, leta, unamwambia camera person anakuletea shot unayotaka wewe. Kwa hiyo hapa kuna mtu ambaye anaingiza graphics. Hizi ndio zile title, unaona kwamba labda kwaya fulani neno inaitwa wimbo fulani. Huyu anachanganya videos. Hapa yeye ndio anachanganya vitu vyote sasa vinavyoletwa kutoka kule, kamera zote ambazo anazichanganyia hapa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukitoka hapa ni video inatoka ambayo imekamilika. Hii hapa ni control ya zile kamera ambazo ziko ndani, na ile ndio sehemu ambayo ana control sauti. Studio hii imetengenezwa kidogo, iko kisasa zaidi. Ina watu ambao wanafanya pia mambo ya online, huwa wanakaa hapa, na watu wanaofanya news wanakaa hapa. Kwa hiyo sisi huku ndo ambao tuna demand tunachotaka kutoka upande wa pili. Kwa hiyo ili mtu aweze kukiona hewani, chote kinachakatwa hapa ndio kinakuja kinaonekana huko hewani.
Ikumbukwe kwamba teknolojia inakwenda kasi na watu wengi wanahamia mitandaoni, na kwa kuendana na kasi hiyo TBC imewekeza upande wa kuwafikia watazamaji wake walio katika mitandao ya kijamii kupitia kitengo cha TBC Online ambacho kina watu wapatao 22.
Hiki ni kitengo ambacho kwa sasa ni Kitengo ambacho shirika limeweka nguvu kubwa ili kwenda na kasi ya mambo. Na wale aliokuwa nasema watu 22 wengine wanafika kwa sababu ni lazima mtu wa online awepo. Wakati mambo yanaendelea, picha zinaendelea, uhariri unafanyika. Kwa hiyo ni watu waliosoma journalism, lakini ni wahariri wa picha na sauti. Wana uwezo wa kuweka majina na maandishi yakaeleweka.
Tumekuwa tukishuhudia matangazo mbashara maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutazama misafara ya viongozi na matukio mengine mengi. Matangazo hayo yamekuwa yakifanywa kupitia magari maalum. Ungana nami tujionee mengi zaidi.
Ina kamera 8 mpaka 12 ambazo hapo nyuma hapo nje kabisa kuna marola ya waya, kamera namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na nyingine tuna split katika screen moja, tunaweza tukatia hata kamera 4. Kwa hiyo anaangalia quality ya picha na kila kitu, alafu ndo anaruhusu inaenda hewani. Ile walikuwa wanasema pale CCU, pale ndo kuna CCU ya kila kamera ambayo ni kwa ajili ya kucontrol mwanga na mambo mbalimbali. Lakini pia wakati tunaendelea kurusha, kuna mashine ya kurekodia program zote ambazo tunafanya hapa ili ziweze kwenda hewani. Hiki ni kimashine kidogo ambacho kinatumika kwa ajili ya replay. Kama ukitaka ni mpira unafanya replay, tukio hilo linaenda hewani. Upande wa huku ni cabin ya mtu wa sauti ambaye ana operate sauti zote zinazotoka nje. Hizi zinazofanyika hapa, hata mkichomoa kamera zenu nyingine kuacha hizi na switcher nyingine kuacha hii na deski la sauti portable, mnaweza mkaenda mkamount mezani hata mahali popote mkafanya kazi.
Ziara inaendelea na timu ilipita katika studio za matangazo yanayokwenda hewani mbashara, ikiwa ni pamoja na studio kubwa mbili, studio ya Aridhio pamoja na studio ya Jambo.
Hapa ni miongoni mwa studio sasa, ambayo hii sasa ni studio ya Aridhio. Studio ya Aridhio inafanya pamoja na mambo mengine, inafanya taarifa habari ya saa 7 mchana mpaka saa 7:30 ambayo inaitwa Dira. Kuna kamera za aina mbili. Huwa tunatumia teleprompter kubwa, ziko za aina nyingi, lakini hii ni teleprompter ambayo inaendeshewa upande wa pili.
Na hapa tunajionea kazi zinavyofanywa. Ukweli ni kwamba ili programu iende hewani itahusisha si chini ya watu 8 kuwepo ndani ya studio, kila mmoja akifanya sehemu yake kufanikisha programu inakwenda hewani kwa ufasaha mzuri.
Control room ni mahali ambapo kwa TBC1 ni mahali ambapo tunarusha vipindi vyetu kupitia hapa, kwa maana ya live program zote zilizoko nje huko Mwanza, Dodoma, wapi, zinapitia hapa, zinabrandiwa kwa kutumia hizo graphics au caption kwa kila moja na design yake, na zinapelekwa hewani kwa kutumia TriCaster machine.
Dawa waliopewa na mganga wa kienyeji kwa madai ya kwamba inatibu tumbo. Mkuu wa wilaya Chunya Mayeka Mayeka Simon amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo na kusema baada ya kunywa dawa hiyo walianza kutapika, kuharisha na baadaye vijana hao wawili walifariki njiani wakipelekwa hospitali.
Na hii hapa nayo ndio kama hiyo. Hii ni kwa ajili ya kuhama kutoka kwenye chanzo kimoja kwenda kingine. Kwa mfano sasa hivi niko kwenye hii, nimeambiwa kwamba ni M-Play ambayo ni kwa ajili ya vipindi vilivyorekodiwa. Kwa hiyo ikifika muda wa habari ambapo saa 7 nitahama kutoka hapa nitaenda studio 1.
Ambapo hapo ndo nitaipata na kwa ajili ya habari.
Sehemu ya mwisho kutembelewa ni maktaba ambapo vipindi vyote vinavyorushwa hewani huhifadhiwa.
Ya hiyo programming. Lakini experience pia ya kufanya kabla software, maana tulikuwa tunafanya lazima uwe na knowledge ya kufanya hiyo vitu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya manual, lakini katika vitu ambavyo viko sahihi.
Ikumbukwe kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato hivi karibuni limepata nafasi ya kurusha vipindi viwili kila Jumamosi, na ndipo timu inakutana na shuhuda za namna vipindi hivyo vimekuwa sehemu ya baraka kwa watumishi mahali hapo.
Kwa hiyo mtu hata akisikiliza zile nyimbo akipata ujumbe, ni njia mojawapo ya kuweza kupata, kama alikuwa anafanya vitu vibaya, basi ujumbe unamfikia, anaweza automatically anaona kwamba nitoke katika sehemu hii niende katika njia hii. Kwa hiyo tunashukuru, tunashirikiana ndugu yangu na nimwambia bwana, lazima tufanye hii, sababu hii ni kazi ya Mungu, sio kwetu. Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa imesimama na tunaendelea kuzifuatilia program zikija, na kuna siku hata mkiona kama tukirusha zikiwa kuna live, lakini tunatafuta muda mwingine kucompensate, kusogeza mbele katika siku hii. Lakini pia tunaona na usiku muda mwingine pia watu wako kwenye ibada. Sasa usiku na kwa watu wamesharudi, huwa pia tunajaribu kutoa hapo time turushe usiku katika ile siku ile, at least mtu akisharudi fungua basi anakutana na content ile ambayo anapata ujumbe. Yeah. Kwanza napenda kuwashukuru ndugu zetu wa Maranatha kwa kuweza kutembelea leo katika studio zetu za TBC. Lakini mimi pia ni miongoni mwa wadau wakubwa sana ambao huwa wanasikiliza sana nyimbo za Sabato pamoja na mahubiri. Kwa kusikiliza mahubiri pamoja na nyimbo za Sabato huwa napata ujumbe ambao kwa kweli unaliwaza nafsi, na kuliwaza nafsi unapata message ambayo unaona kwamba haya maneno ambayo yanazungumzwa au hii message ambayo inatoka katika nyimbo ni sehemu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Pia inatengeneza ile roho ya imani pamoja na maadili, kujua kwamba watumishi, wachungaji, maneno ambayo wanahubiri na nyimbo ambazo zinaimbwa ni nyimbo ambazo zinasimamia maadili na nyimbo ambazo zina ujumbe ambazo zinafanya kwamba watu waweze kusimama katika maadili na kuweza kumjua Mungu. Kwa hiyo nimefarijika sana kuja kutembelea, lakini vile vile na mimi pia napata message na ni miongoni mwa mashuhuda wenu ambao wanafuatilia vipindi vyenu. Kwa hiyo nawashukuru sana, karibuni sana TBC.
Kama ilivyo ada, silaha za kazi huwa haziachwi, na hivyo timu ilitoa zawadi ya vitabu na kalenda kwa baadhi ya watumishi ambao walionyesha furaha ya pekee kuvipokea.
Kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato tunafurahi kumpatia rafiki yetu vitabu hivi viwili, Nguvu ya Tumaini na kitabu cha Familia na Afya ya Akili, lakini pia na kalenda yetu ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Asante sana, nanyi pia mbarikiwe sana.
Kalenda hizi chache kwa niaba ya kanisa basi tunazikabidhi kwenu, mtaona namna mtakavyoweza kuzitumia.
Asante sana, mbarikiwe. Tunashukuru.
Na vitabu hivi pia vitaweza kutumika kwa namna itakayowezekana.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Akishukuru kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika hilo, Bi Catherine Nchimbi, mkuu wa mawasiliano wa shirika, amesema ziara hiyo imekuwa muhimu kwao kwani viongozi wa dini ni muhimu katika ujenzi wa tabia katika maisha ya kila siku, na hivyo kama shirika linatambua mchango mkubwa wa viongozi hao katika kuimarisha jamii kwa ujumla.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania, Dr. Ayubu Rioba Chacha, tunashukuru kwanza kwa ziara hii. Viongozi wa dini ni watu muhimu sana katika jamii kwa ajili ya kuwafanya watu wawe katika mwelekeo mzuri, kujenga maadili na imani ya Mungu. Mtu akiwa na imani ya Mungu, akiwa na hofu ya Mungu, hawezi kuwa fisadi wala hawezi kuwa na tabia za hovyo. Kwa hiyo ujio wenu hapa kwa kweli tumeshukuru na tumefurahi. Na bila shaka mtakuwa mmezungumza kitu ambacho kitaweza kuendeleza hiki ambacho ninakizungumza katika kujenga jamii yetu katika maadili, na hasa sasa hivi yani tuna tatizo kubwa katika malezi ya watoto. Kwa hiyo kama viongozi wa dini pia mna mchango mkubwa sana katika kujenga jamii katika malezi ya watoto ili waweze kukua katika hofu ya Mungu, wakimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo tumefurahi, karibuni sana.
Ziara hiyo ilimjumuisha mratibu wa Hope Channel kwa upande wa Afrika, Mchungaji Christopher Ungani, ambaye amesema imekuwa ni fursa nzuri kwa idara kujifunza na kuboresha huduma zao.
Tumepata fursa ya kutembelea shirika la habari la taifa Tanzania TBC na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanyika hapa, shughuli za kiutawala pamoja na shughuli za uzalishaji wa vipindi. Tumejifunza mambo mengi sana, uwekezaji ambao wamefanya na namna ambavyo shirika hili limekuwa baraka kwa taifa letu, kwa namna ambavyo programu zinazozalishwa hapa zinavyogusa maisha ya Watanzania na watu wengine ambao wanafikiwa na shughuli za matangazo zinazofanywa mahali hapa. Lakini shirika hili ni shirika ambalo pia limelipa nafasi kanisa la Waadventista Sabato kuweza kuingiza program katika program ambazo shirika linazitoa kwa umma, vipindi vya Maranatha pamoja na Imba Sifa ambavyo vimekuwa na mguso mkubwa kwa waumini, lakini kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu vinatoka katika television ambayo inatazamwa pengine na watu wengi katika taifa hili. Na hapa tunaona namna ambavyo kanisa linaweza kufikisha ule ujumbe wa malaika watatu kupitia kwa chombo ambacho kimewekwa na taifa kuhudumia jamii. Na shuhuda tunazozipata za watu wanaobarikiwa kupitia kipindi hicho, tunaona namna ambavyo sasa hili shirika la habari la taifa limekuwa msaada au mkono ambao injili ya ufalme inahubiriwa. Tunalitakia mema. Tunaamini sisi kama Waadventista tumepata nafasi ya kuhudumu pamoja na shirika la habari la taifa katika kufikisha ujumbe wa matumaini.
Kipindi hiki cha Maranatha kinaandaliwa na idara ya habari na mawasiliano ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania na kurushwa hewani na televisheni ya taifa, yani TBC.
Akitueleza kwamba kumbe haji kutufahamu baada ya kuzaliwa. Anasema kabla ya kutungwa kuwa mimba, kabla hujatungwa kuwa mimba, kabla hujaumbwa nalikujua.
Ya ujio wa watendakazi wa shirika la habari la Tanzania mahali hapa ni lazima tu ulete mabadiliko chanya, kwa sababu tumeona uwekezaji, tumejifunza kwamba watu wako serious. Shirika linakuwa, shirika lina vifaa bora na wanaboresha studio zao, wanaboresha maisha ya wafanyakazi, equipment. Ni vitu ambavyo sasa hatuwezi tukarudi hapo tukabaki tulipokaa. Kila siku akili ya kibinadamu imeundwa kiushindani. Kama akili yako haishindani, basi unakoma kuexist. Ushindani ni kitu kimewekwa na Mungu ndani yetu. Hata tunashindania taji ya uzima, lakini pia tunashindana katika ubora wa mambo. Kwa hiyo hatuwezi sisi kama chombo cha dini kubaki pale pale. Kuna mambo na sisi tunafanya mazuri, tunamshukuru Mungu, lakini tumeona pia vitu ambavyo tunaweza tukajifunza vingi kutokea hapa, hasa katika uwekezaji wa miundombinu, vifaa na rasilimali watu.
Nao viongozi wa idara ya mawasiliano na vyombo vya habari kwa nyakati tofauti wameeleza ziara hiyo ilivyokuwa na tija kwa shirika lao.
Kama kituo cha kanisa tumeweza kujifunza jinsi ambavyo wenzetu wanavyotumia teknolojia mbalimbali katika utayarishaji wa vipindi na urushaji wa matangazo. Tumeona jinsi ambavyo uwekezaji mkubwa umefanyika katika kuyafanya ambayo tumeyaona. Bila shaka timu yetu ambayo imekuja hapa itakuwa imejifunza mengi kwa ajili ya kuboresha huduma zetu za matangazo.
Tumefurahi kuwa hapa TBC na tumepokelewa vizuri na uongozi. Tumetembea katika sehemu mbalimbali, tumeona mambo yanayofanyika, tumejifunza kile wanachokifanya. Tumeona miongoni mwa mengi tuliojifunza ni timu, ni kazi katika timu. Kazi za hapa tumeona zinafanyika kwa timu. Hakuna mtu anayefanya peke yake akafanikiwa. Tumeona hata habari inavyotolewa pale, watu zaidi ya 6 wako pale wanafanya kazi kwa umoja. Tumefurahia umoja wao, tumefurahia ushirikiano wao, tumependezwa kuwa hapa. Asanteni sana.
Rayman Wayoga ni mwazini mkuu katika shirika la vyombo vya habari la kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Ametoa wito kwa waumini na wadau mbalimbali kuunga mkono juhudi za kulifanya shirika hilo lifikie viwango vya ubora, kwani aina hiyo ya uwekezaji inagharimu fedha nyingi.
Tuko katika ziara hii ya kuangalia uendeshaji wa vyombo vya habari katika hili shirika la serikali la TBC, na tumezunguka katika maeneo mbalimbali, tumeona jinsi ambavyo wanaendesha uwekezaji uliofanyika. Kikubwa binafsi ambacho nimejifunza kutoka katika uendeshaji wa vyombo hivi vya habari ni jinsi ilivyo gharama katika kuwekeza kwenye vyombo vya habari, lakini kwa kuwekeza katika hivyo vitu unaweza ukapata kitu ambacho ni bora zaidi. Tumefanikiwa kuona studios zinazotembea katika mfumo wa magari, tumeona vifaa vya kisasa vinavyotumika katika uzalishaji, lakini tumeona uwezeshaji katika nguvu kazi ambayo iko katika mgawanyo wa aina mbalimbali. Vitu vyote hivi vinahitaji fedha na usimamizi mzuri katika uendeshaji, ili kusudi mwisho wa siku habari inayotoka iweze kuwa habari yenye kiwango cha hali ya juu. Kwa binafsi nimepata uzoefu mmoja katika hili na nimeondoka na mambo ambayo ninajua natakiwa niende tukaangalie namna ya kuyaboresha. Ningependa kuwaalika waumini wote wa Adventista wa Sabato ambao ndio wadhamini wakubwa wa chombo chetu cha habari cha kanisa, waendelee kutiwa moyo. Chombo chetu kinafanya kazi kuangalia fursa za uboreshaji siku na siku kwa ajili ya kuweza kuiwezesha kazi hii ya Injili kwenda maeneo mengi kadri iwezekanavyo. Waendelee kuwa na moyo mkuu tunapopata fursa ya kushiriki katika kutoa michango na kuweza kusaidia vyombo hivi vya habari. Tusisite, kwa maana tunaendelea kufanya kazi na maboresho mengi. Chombo chetu kimepiga hatua kubwa kwa sasa hivi, tuna uwezo wa kusikika maeneo mbalimbali na tunaongeza wigo, lakini upanuzi huo unahitaji ufanisi katika nguvu kazi, unahitaji ufanisi katika rasilimali fedha. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana katika kazi muhimu ya uendeshaji Injili kwa kupitia vyombo vya habari.
Hivi karibuni kumekuwa na siku maalum ya uchangiaji wa vyombo vya habari ili kuongeza wigo wa huduma zake, ambapo minara ipatayo 22 mipya inatazamiwa kusimikwa na kufanya idadi kuwa ya minara 32 kwa nchi nzima. Hii inatarajiwa kuongeza usikivu mahali pengi na hivyo kufanya wito wetu mkuu wa utume kufanikiwa.
Napenda kutoa wito kwa waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato, wale jamii yote inayozunguka katika jamii tulizonazo.
Mm.
Taarifa nyingi zinazotolewa na mafundisho yanayotolewa ni kwa ajili ya waumini wote pamoja na jamii yote ya Tanzania.
Mhm. Amen.
Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa Tanzania, mtakapoona wito unatolewa kwa ajili ya kuchangia, tafadhali husikeni.
Mm.
Maana hata neno la utume linatuambia kwamba tujihusishe, maana maisha yanasonga na siku zinapita, kwa hiyo ufalme wa Mungu uko karibu.
Naam. Mhm.
Na natoa wito nikisisitizia hata waumini, kwa sababu vyombo hivi ni vya kwetu, wawe wa mbele ili jamii nayo ione kwamba wenyewe wanahusika na sisi ngoja tujihusishe pamoja nao.
Mm. Mtazamaji, kama tulivyoona, vifaa vya kisasa vinahitajika ili kuifanya kazi iwe bora. Watumishi wa kutosha wanahitajika ili kufanya ufanisi wa kazi uwe bora. Na hivyo sadaka yako na yangu ndizo zitawezesha ufanisi mzuri wa utume kupitia vyombo hivi vya habari vya kanisa. Toa sadaka yako ya upendo na kazi ya Mungu isonge mbele. Hii inakuwa ni ziara ya kwanza ya mafunzo wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika shirika la utangazaji la TBC, ambapo pamoja na viongozi, ziara hii ilihusisha watendaji wa uzalishaji wa vipindi na idara ya ufundi ambao walikiri kuwa ni fursa nzuri ya kujifunza mengi.